Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo tunaanza kipindi cha siku 40 kinachoanza na Jumatano ya Majivu hadi Jumamosi kabla ya Dominika ya Matawi. Ni siku 40 za mfungo, kwani Jumapili zote huondolewa. Jumapili ni Pasaka ndogo na hivyo hatufungi. Hivyo katika kipindi cha Kwaresima, siku za Jumapili hatufungi. 40 ni kipindi kitakatifu katika Biblia, na wapo wengi ambao aidha katika Biblia walitumia 40 yao vyema au walitumia 40 yao vibaya na kujiletea maangamizi. Yesu anatumia siku zake vyema 40 za mfungo vizuri. Wana wa Israeli walitumia vibaya miaka yao 40 ya kuzunguka jangwani, na wengi waliteketea jangwani na miili yao kuliwa na ndege. Lakini wapo waliotumia pia muda wao vizuri wakafika nchi ya ahadi vizuri. Hivyo tunavyosikia kipindi cha siku 40, yafaa tukae chini kidogo na kuvuta pumzi kabla ya kuendelea, kwani twaweza kujiletea maangamizi au kujibariki na kipindi hiki. Sauli aliondolewa ufalme wake baada ya miaka 40. Hivyo 40 yetu tuitumie vyema. Tunakumbuka Ninawi, watu wa Ninawi walitumia 40 yao vizuri kujipatanisha na Mungu na kutubu, na ile 40 ikawa ni ya baraka sana. Katika Dominika yetu ya kwanza Kwaresima, masomo yetu yamejikita kutuelezea kuhusu uwepo wa vishawishi. Inaelezea hali halisi baada ya kuumbwa mwanadamu. Aliikuta dunia ikiwa na vingi. Aliamriwa ale wanyama na matunda ya miti yote isipokuwa tunda la mti wa katikati ya bustani. Mwanzoni alitii, lakini akatokea shetani aliyejitokeza katika sura ya viumbe walioko duniani na kumdanganya na kusababisha akose utii na kumletea maangamizi. Hata na mume wake pia, yani Adamu, alijikuta akiingia kwenye matatizo. Kwa hakika somo hili linatufundisha yafuatayo. Kwanza, ulimwenguni zipo nguvu ovu zenye kushindana na nguvu ya wema. Hii utaikuta kila mahali na itakubidi ufanye chaguzi sahihi ya kutenda mema na kuacha ubaya. Kila utakapokuta kitu kizuri, utakutana na hizi nguvu mbili zikipingana, kila moja ikivutia kwake. Hivyo Mkristo anapaswa kuchagua kuendana na maagizo aliyoachiwa na Mungu na sio kutoka kwenye maelezo ya kutamanisha yanayowekwa na dunia au propaganda za kishetani. Popote pale utakapokuta mambo yameelezewa kirahisi rahisi kwamba tulegeze pengine mafundisho ya dini ili yawe marahisi, jua kwamba shetani amekwisha ingia ndani. Hata kwenye kupanga pengine ratiba zenu, ukishasikia tu kwamba mnataka kujipatia muda mwingi wa mapumziko, pengine tu kwenye retreat tunataka tulale zaidi, tupumzike zaidi, jua tu tayari muovu ameshanyemelea tu hapo. Shetani alipotaka kumshawishi Eva, alitumia umbo la mnyama aliyeonekana kuwa mwerevu na mwenye hekima. Nyoka ni mfano wa hekima, kwani ni kiumbe ambaye anajua kutulia, hapendi bugdha na watu, hapendi bugdha na watu. Na anaweza kuonekana kama vile hana nguvu, lakini ni kiumbe ambacho kina sumu kali sana. Anaweza kutokea pengine hata kaua hata tembo 20 kwa muda mfupi kabisa, nyoka huyu. Lakini hili huwezi kulitambua toka kwa nyoka. Sasa shetani alitumia kiumbe mwenye hekima ili kumdanganya Eva. Ndivyo ilivyo kwa sasa ndugu zangu. Ili shetani akuangushe, atatumia tu sura ya rafiki yako wa karibu, jirani kabisa, hata ndugu yako, ili kukutia moyo katika kutekeleza uovu wako. Hivyo jitahidi sana kutambua marafiki zako. Wapo baadhi ambao watatumika na shetani ili kukuangusha. Tamaa pia ni msingi wa maanguko yetu. Matunda yote ya dunia ya duniani walipewa, lakini wakaishia kutamani lile moja tu la katikati. Tamaa ni msingi wa mengi yaliyo mabaya duniani, ndugu zangu. Dhana hii ndiyo chanzo cha ukosefu wa uaminifu katika ndoa na sehemu nyingi, tamaa. Ndio maana anayeshinda tamaa zake amemshinda adui mkubwa kuliko wote duniani. Wengi wanashindwa kuwa waaminifu katika ndoa zao kwa sababu ya tamaa. Wanaishia tu kutamani kuwa wake hata zaidi, kuwa na michepuko, kuwa na wanaume zaidi kwa sababu ya kutokutulia, tamaa. Na kama mke wako ni mzuri kiasi gani, hata kama mke wako Unaweza kusema mke wangu sio mzuri sana, sio nani. Hata kama ungepewa angekuwa ni mzuri kiasi gani, ukiwa mtu wa tamaa huwezi kuridhika. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tujue namna ya kudhibiti tamaa zetu. Chanzo kikubwa ni kushindwa kucontrol tamaa zetu. Katika Injili, Bwana Yesu naye anakumbana na vishawishi. Yeye alikwenda kufanya jambo jema la kusali na kufunga, lakini shetani alipomuona tu alifanya jambo hili. Alikuja mara moja na lengo lake lilikuwa tu ni kumwangusha, kumletea vishawishi mbalimbali. Kishawishi cha kwanza kilikuwa cha kugeuza mawe yawe mkate. Na hakika shetani alijua kwamba Yesu alikuwa katika njaa kali na hivyo alihitaji chakula. Yesu alikuwa na kila sababu ya kukataa kufanya ishara hii kwa sababu haikuwa na manufaa yoyote, kwa sababu isingelimfanya pengine shetani abadilike na kuwa mtiifu kwa Mungu. Hivyo aliona kwamba shetani alichezea tu akili yake tu. Yesu alitumia maneno ya Biblia, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kinywani mwa Bwana. Haya ni maneno aliyoyatambua tangu utoto wake na daima alitumia kuwatia moyo maskini wa Nazareti. Yesu ameshinda kishawishi hiki kutueleza na sisi kwamba tuwe watu wa kuridhika. Usipothibiti ulafi wako au tumbo lako, utaishia tu kutekwa kirahisi. Wote wanaotanguliza tumbo mbele huja kujuta baadaye. Kubali kusikia njaa kidogo kwenye tumbo lako, sio lishibe kila siku. Lishakuongoza tu. Na ndio maana wale wanaosema tumbo halina dini, linamwabudu yeyote anayelilisha. Likisha kuongoza ongoza tu, mwishowe utaona tu madhara yake wewe mwenyewe tu. Kishawishi cha pili kilikuwa ni kishawishi cha kumwamuru Yesu ajitupe juu ya kinara, ajitupe chini, na Ibilisi akamweleza eti hiki kipimo cha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Shetani alimfanya Yesu awe na wasiwasi juu ya wanawake wa Mungu, kwamba yeye anataka kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Ina maana Yesu hajijui kwamba ni mwana wa Mungu. Je, yeye ni Masia kweli? Basi aoneshe hili kwa kujitupa chini. Hapa shetani alitaka amfanye Yesu akose imani kwa Mungu. Ni kama wewe useme ngoja nijaribu kama mume wangu ananipenda. Unaamua siku moja unamwagia maji pengine mbele za watu kama proof, angalia pengine atakasirika. Pengine unaweza kuishia kukiona cha moto. Itakuwa kwamba umemjaribu mumeo mno kupitiliza, na pengine unaweza kukupiga. Shetani siku zote atakuja kufanya tu uone wasiwasi juu ya mamlaka ambayo Mungu amekuvisha. Usiwe na wasiwasi nayo. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, wala usiogope. Ishi kwa imani. Kishawishi cha tatu ni cha kutamani mamlaka ya dunia. Shetani alitaka Yesu atawale kama wafalme wa dunia, ili naye awe na bodyguards pengine na wanajeshi. Hivyo Yesu awaige wafalme wa dunia. Yesu anakataa kishawishi hiki, kwani anajua mwisho wa mamlaka yake. Nasi tujifunze ndugu zangu kutambua mwisho wa mamlaka yetu, usiingilie mamlaka ya mwingine. Katika somo la Injili, shetani anataka kujionesha kama rafiki wa Yesu anayetaka kumsaidia kusuluhisha njia yake, lakini kumbe ni mwenye lengo la kumwangusha. Sisi tutambue uwepo wa shetani hasa kupitia baadhi ya rafiki zetu. Wapo watakao kuja kana kwamba wanataka kutusaidia na kumbe wao pengine hawana msaada wowote, wanataka tu kutudumaza. Pili, shetani anajionyesha kufahamu Biblia, anatumia ile mistari yake michache. Anatumia Zaburi ya 91 mstari wa 11 mpaka 12 pale kuhalalisha uovu wake. Nasi tutambue kwamba wapo wenye kutumia maandiko matakatifu vibaya. Sio kila kinachoelezwa kupitia maandiko matakatifu na mtu fulani ukiamini kirahisi. Kuna wengine wanatumia maandiko ili kuhalalisha uovu wao. Hata shetani naye aliyatumia maandiko matakatifu kumdanganya Yesu. Sisi tumuige Yesu aliyekubali kufunga na kusali. Kwa njia ya kusali na kufunga, hata wale pepo wasumbufu hukimbia. Mfungo wetu uendane na kufunga kwa mazingira yote ya fujo, kuangalia watu vibaya na chuki. Funga yote haya. Tuwe pia na moyo wa kusamehe wenzetu ili tuweze kupata baraka zaidi. Kama bado una tatizo la kusamehe mwenzako, basi mshirikishe Mwenyezi Mungu na hakika utaweza kusuluhisha hilo. Pia kipindi hiki cha Kwaresma tusisahau kuwasaidia maskini.
Kunamfanya Yesu aje karibu. Yeyote yule anayemtendea maskini jambo zuri, basi ajue kwamba anafanya vyema, anamtendea Yesu. Tunafahamu hili. Na ndugu zangu, nakutakia Kwaresma njema. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na kukutunza, aendelee kukupa neema, endelea kupambana, vishawishi vipo. Wewe unachotakiwa ni kusimama na Yesu. Yesu ameweza kuvishinda, na wewe utaweza kuvishinda ukiwa na Yesu, kwa sababu yeye alijaribiwa na akaweza kushinda. Wengi tunashindwa kwa sababu tunategemea nguvu zetu wenyewe. Tumtegemee Yesu ambaye ni kila kitu, hakika hatatuacha. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nakukumbusha shajara za Asali Mubashara bado zipo za kutosha. Jipatie nakala yako iweze kukusaidia. Chini ya tafakari hapa zipo namba maeneo zinapopatikana shajara hizi. Pale St. Joseph Cathedral, Msimbazi Bookshop, Moshi Bookshop na St. Padre Pio Shrine Msimbazi zipo za kutosha kabisa. Jipatie nakala yako. Ipo namba ya kijana wangu chini hapo pia, mpigie, atakutumia popote utakapokuwa Tanzania, hata iwe ni nje ya nchi.